Ukristo sio imani ya wazungu saa gisi ba mingi bako nasema. Tumeona video nyingi yenye iko nasema kama Ukristo ni dini ya wazungu. Sisi Afrika pia tuliletewa saa gisi nao waliletewa Ukristo. Je, unajua kama Afrika tulipokea Ukristo mbele sana ya Roma? Na unajua kama Roma njo ilikuwa adui mkubwa parmi ama miongoni mwa adui wakubwa wa imani ya Kikristo na Yesu Kristo mwenyewe? Basi unifate kwa hii video, nitakuonesha ukweli wote kuhusu Ukristo. Naitwa Dr. Baraka. Kama hauya subscribe kwa hii chaîne, nitakuomba usubscribe kwa haraka juu usipitwe na historia ya mzuri. Share hii video, itafikia mtu moya mwenyewe alikuwa mu ignorance, itamsaidia kujua ukweli. Na hii inaitwa Boulevard de Conseil. Basi unifuatilie mpaka mwisho ili ujue ukweli wote. Basi imani ya Kikristo ilianzia Yerusalema, ambayo ilikuwa muji wa Wayahudi. Na hao Wayahudi hawakuwa wazungu saa gisi bengine wako nasema kama Yesu na watu wengine wote walikuwa wazungu. Nitakuonesha ushahidi hapa hapa tu ndani ya Biblia, sitasema maneno yangu ya kujisemea. Kwanza inaomba kujua kwanza Ukristo ni nini. Ukristo ni tabia ya Kristo Yesu. Ukiwa Mkristo unapasha kuwa na tabia ya Yesu Kristo. Sasa Wakristo ni wafuasi wa Yesu Kristo. Sasa ile imani ya Yesu Kristo njo inaitwa Ukristo, badisiple ya Jésus Christ, ama wafasi wa Yesu Kristo njo wanaitwa Wakristo. Na Ukristo ni tabia, maana yake ukikuwa Mkristo unakuwa na tabia ya Kristo Yesu mwenyewe. Na kwa ushahidi kidogo kukuonesha kama Wayahudi hawakuwa wazungu, nitakusomea Biblia katika Maombolezo ya Yeremia 4 mstari wa 8 inasema hivi: nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa, hawajulikane katika njia kuu, ngozi yao yagandamana na mifupa yao imekauka, imekuwa kama miti. Ukisoma tena Maombolezo ile ile 5 unashuka kumstari wa 10 nasema hivi: ngozi yetu sisi ni nyeusi kama tanuu. Ngozi yetu sisi ni nyeusi kama tanuu. Narudilia, soma Maombolezo 4 mstari wa 8 itakuonesha kama Bayahudi balikuwa beusi. Soma Maombolezo 5 mstari wa 10 itakuonesha kama Bayahudi balikuwa beusi. Sasa tuache kujidanganya kila wakati nakuwa nasema kama Bayahudi ni bazungu. Bale bazungu wenye biko pale sio Bayahudi ba Biblia. Bale ni Bayahudi bakutengenezwa, balitengenezwa hapa jana na Roman Empire, manake ufalme wa Kiroma njo ulitengeneza wale. Sasa kwa nini mimi nasema Ukristo ulifika kwanza Afrika kisha kule Roma ama Ulaya ulifika nyuma sana? Sababu ni hii. Kwanza inaomba kujua wale mitume na manabii wa zamani balikuwa ni ile grupe ya Bayahudi beusi na Baafrike. Juu katika manabii kulikuwa pia banabii benye balikuwa naitwa Bakushi. Na tunajua kabisa, tulisema ku video ya mbele tuliona kama Kushi njo ilikuwa na represente Afrika. Afrika ni jina yenye ilikuwa nyuma sana hapa jana. Bakushi na Bayahudi njo benye balikuwa na fanya kazi ya Mungu. Manake mitume na manabii balikuwa na changana. Kulikuwa Bakushi njo Baafrike na kulikuwa Bayahudi. Sasa paske bote balikuwa batu beusi njo balikuwa nafanya kazi ya Mungu. Nakupa ushahidi hapa hapa, sitaenda mbali kusema oh hivi na hivi. Sasa tutasoma katika Yeremia 36 ama 36 verset 14. Yeremia 36:14 inasema hivi: basi wakuu wote wakamtuma Yehudi mwana wa Netania mwana wa Selemia mwana wa Kushi. Mwana wa Kushi. Hapa tunaanza kuona Bakushi. Bakushi bale Baafrike beusi tunaanza baona bako pamoja na Bayahudi. Kama unasoma Isaya 18 mstari wa kwanza inasema hivi: ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Hapa deja tunaanza ona Kushi Inapatikana ndani ya Biblia na Wakushi wenyewe. Acha tutafute kama kuko manabii Wakushi au Waafrika ndani ya Biblia. Kama unasoma Biblia katika kitabu cha Sefania 1 versi ya kwanza inasema hivi: neno la Bwana likamjia Sefania mwana wa Kushi. Sefania mwana wa Kushi. Hii inaonesha kama aba Bakushi ba Africain balikuwa natumika pamoya na nini na Wayahudi, paske ni batu benye balikuwa na rangi moya. Unakumbuka Bayahudi balikuwa batumwa Misri, na Misri kulikuwa watu weusi. Kama balikuwa batu beusi, bandugu yake na Joseph wakati balikuya wakaingia Misri, habange mutambua, abange musahabu ndugu yabo kama bangekuwa bazungu. Maanake bangekuwa bazungu, basa mzungu kati ya weusi bangekuwa banamujua haraka sana. Lakini wakati balikuya wakaingia Misri kutafuta chakula, habakumutambua, lakini yeye alibatambua. Kwa hiyo tutoshe ile esprit, tutoshe ile ignorance ndani ya bichwa yetu kusema kama Ukristu ni dini ya bazungu, Ukristu ni dini ya bazungu. Haiko vile. Nifuatilie kwa hii video utajua ukweli. Maana yake bazungu baliletewa imani ya Kikristu sawa gisi na si Afrika tuliletewa, lakini si Afrika tuliletewa bakwanza juu batu yetu Bakushi balikuwa natumika kazi ya Mungu pamoja na banani Bayahudi, juu Bayahudi na Baafrika bote balikuwa na rangi moya ya beusi. Na hii njo sababu mi nakwambia kama Ukristu sio dini ya wazungu. Ukristu sio dini ya wazungu. Paske unaona mtu mwenye alikuwa adui wa Ukristu njo Roma. Roma iliua mitume na manabii bote, bakangamiza bote, na balifanya kanisa yabo ya Katolike haikukuwa juu ya objectif ya kuonesha batu njia ya Mungu, balifanya na objectif ingine ya kubadilisha vitu vya mingi. Nifuatilie uone nini balifanya. Basi pale kumwanzo nilisema kama imani ya Kikristo ilianzishwa Yerusalema na Wayahudi wenyewe. Maana yake Yesu Kristo alikuwa duniani mbele aende, yeye njo aliamurisha kama mitume na manabii bake bende bahubiri injili fasi yote duniani kote. Manake yeye njo aliamurisha. Ukristo ulianza na Yesu Kristo mwenyewe, na akaamurisha kama injili ihubiriwe dunia kote ama duniani kote. Basi na njo pale mitume na manabii balianza kupeleka injili nje ya Yerusalema na dunia yote. Sasa inaomba kujua kabla ya Ukristo bazungu balikuwa na miungu yao, sawa vile Nimrodi, Hercules, Minerva, bale bote balikuwa ni miungu ya Baroma, na kuko mengine mingi. Kulikuwa pia Jupiter, Mars, Zeus, Hercule, ile yote ilikuwa ni miungu ya Kiroma. Manake bazungu aba Bagreke, Barome na Baarabu balikuwa pia na kiltire yabo mbalimbali, sawa vile tamaduni yabo mbalimbali na miungu yabo mbalimbali. Balikuwa batu benye habamujue Mungu wa kweli ni nani. Manake imani ya wazungu tangia baba yabo Jafeti alibazala, paske bazungu yote wanatokea Tiriki. Pale Tiriki njo ilikuwa makao makuu yenye Jafeti alikuwa naishi na batoto yake, na njo kwenye alizala batu beupe bote kwenye balitokea. Sasa bo balikuwa habamujue Mungu wa kweli, balikuwa banabakia mutamaduni yabo ya kuabudu miungu, majiwe, miti na mengine mengi tu. Balikuwa na masanamu, balikuwa na mauchawi, balikuwa tuna mambo mingi mingi yenyewe haiko ya mzuri. Maisha yabo tangia zamani balikuwa napenda kuishi anasa ya mingi. Anasa ya mingi. Na sasa tuliona mu video yenye napita ushahidi kuhusu Jafeti. Sasa Jehova ama Yawe sio Mungu wa wazungu, ni Mungu wa watu wote duniani. Maana yake ni Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia na kila kitu na watu wote wenye mwili. Mungu wa mbinguni njo mwenyewe alibaumba. Maana yake ni Mungu wa kila kitu, mbingu na dunia na kila kitu na watu wote wenye wako ndani ya dunia. Jehova ama Yawe ni Mungu wa wote. Sasa hawa bazungu balikuwa habamujue Jehova wala au Mungu Yawe, balikuwa habamujue. Manake Mungu ni wa Baafrika, Mungu ni wa bazungu yote, Mungu ni wa Baarabu, Mungu ni wa watu yote duniani. Historia iko naonesha kama karne ya kwanza ama premier siècle, Marko mtume aliingia Misri. Aliingia Misri Kwa muji inaitwa Alexandria. Kule deja alikuta kanisa, manake alikuta grupe ya batu bako deja Bakristu, bako deja naomba, biko deja naabudu Mungu wa kweli mu premier siècle kisha Yesu Kristo kwenda. Na hii njo iko naonesha kama Ukristo ulianza zamani sana Afrika, mbele sana, na hauyaingia Ulaya wala wa Roma hayaupeleka Ulaya, manake wa Roma njo walikuwa maadui wakubwa kabisa wa Ukristo. Na huyu Marko mtume na ekipe yake na watu wake walianza kufanya huduma kuhubiria watu kule Afrike dinoro, noro ya Afrike, na Injili iliingia mpaka Afrika ya kaskazini huko. Sasa iko hivi, kuanzia ile premier siècle ama karne ya kwanza mpaka karne ya tatu hivi, Ukristu ulikuwa kabisa Afrika, ile Afrika dinoro yote, Afrika ya magharibi na Afrika mashariki, Ukristu ulianza tayari, lakini ni watu wadogo njo wenyewe walikuwa na pratike Ukristu. Watu walikuwa naomba Mungu wa kweli tayari pale, na Ukristu Barome habayakuya. Maana yake Ukristu haikukuwa juu ya kututawala sisi. Na historia iko naonesha kama mfalme wa Kushi yeye mwenyewe alikuwa tayari Mkristu kwa ule wakati, na akapana agizo ama oda batu bote bakuwe Bakristu na baanze kuabudu Mungu wa kweli, mfalme wa Kushi kwa ule wakati. Na waza ku video ingine tuliona Kushi. Kushi ilikuwa ni Sudani yote, njo kwenye mfalme wa Kushi alikuwa, sio Ethiopia. Sawa kisi batu biko nasema Ethiopia. Kwanza Kushi yenyewe ilikuwa na represente Afrike mzima, paske hii Sudani ilikuwa naitwa Nibi ama Nubia, Ethiopia ilikuwa naitwa Ebisini, na mainchi ingine yote nani Egypte ilikuwa naitwa Misri ama Kemete, na huku Libi kulikuwa naitwa Putu ama vile. Maana yake Kushi ilikuwa na represente Afrika yote. Sasa mfalme wa Kushi alikuwa anaishi pale Sudan, juu Sudan ilikuwa kamoya, haikukuwa mbili. Na huyu mfalme wa Kushi kwa ule wakati alikuwa anaitwa Ezana. Na huyu wakati wenyewe ba Africain ama Afrika bali upokea Ukristo na bako naomba Mungu wa kweli. Ile wakati sasa njoo wa kuanzia ile siècle ya kwanza ama karne ya kwanza mpaka karne ya ine, maana yake premier siècle mpaka quatrième siècle kule sasa Julius Caesar alitoa sasa amri baanze kuchinja Bakristu, baanze kuchinja Bakristu. Maana yake Bakristu bakaanza kuangamia kwa ule wakati, hii Roman Empire. Ule wakati balikuwa biko na force, balikuwa na force batu baabudu miungu yao. Donc abakuwa napenda mutu awe Mkristu na kuabudu Mungu wa kweli. Balikuwa nataka batu baendelee kuabudu miungu yao. Unakumbuka kama Baroma njo benye balimuua Yesu Kristu na mitume na manabii wengi sawa vile Petro, bonjo benye balimuua bakamtundika kichwa chini migulu yulu. Baliua pia Paulo. Manake kwa ule wakati balikuwa naangamiza kweli, kila mwenye atajiita Mkristu ni kuangamia tu. Manake ilikuwa adhabu ya kifo. Manake mitume na manabii wengi na Wakristu wengi zaidi ya milioni 10 walichinjwa na Roma. Roma iliwachinja. Koze ama shida kubwa ilikuwa ni kuwa Mkristu. Kwa ule wakati kuwa Mkristu ilikuwa kabisa ni kosa kubwa kabisa. Ilikuwa kosa kabisa. Ukiwa Mkristu ulikuwa na kosa ya kuuawa kabisa, ilikuwa naomba bakuue. Sasa na hii Roma njo yenye tuko nasema kama Ukristu ni dini ya wazungu, na hawa wazungu njo walikuwa waadui wa kwanza kabisa wa Ukristu. Hawakuwa napenda kuusikia Ukristo. Sasa iko hivi, unifatilie sasa. Kwa mwaka wa 313 njo Roma ilipokea Ukristu rasmi kuwa dini wala imani ya kuabudu. Sasa kwa huu mwaka wa 313 njo wa Roma wa wazungu walipokea Ukristu ikakuwa dini rasmi ya kuabudu. Kwa ule wakati wote ni nyuma sana Afrika tayari balikuwa bashapokea Ukristu zamani sana na balikuwa naabudu Mungu wa kweli, lakini kitu kenye kilikuwa kuanza kuogopesha batu ni ile wakati bale bafalme bote banyuma benyewe balikuwa mbele ya huyu Konstantino, Bote balikuwa nachukia Ukristo kuanzia Bakaisari, balikuwa ni kuchinja na kuua, mwenye batasikia ni Mkristo banachinja na kuua. Na huyu Konstantino kuitika Ukristo haikukuwa mukadre ya kusema batu baabudu Mungu wa kweli. Ukristo baliupokea, alikuwa na utumikisha politike, donc alikuwa na utumikisha kisiasa zaidi ili kuganye au kujua apendwe na watu. Juu batu balikuwa bashaanza kuchukia ufalme wa Kiroma. Kwa nini? Juu ya kuua Bakristo, baliua pepre milioni 10 ya Wakristo. Sasa huu Konstantino wakati alipita, ye akaona sasa kwa kuwa nani Roma inaanza kupoteza nini yake, kumbe afanye nini? Autumikishe, aamurishe batu baanze kuwa Bakristu ili aganye na yeye ufalme wake uendelee. Maanake aliutumikisha kisiasa, haikukuwa muobjectif ya batu kuabudu Mungu wa kweli. Na huyu Konstantino, huyu mfalme Konstantino, mfalme wa Kiroma, ingawa aliitika Ukristu ukuwe dini rasmi ya batu kuabudu, lakini aliamurisha ile masiku yenye balikuwa na abudu ile miungu yabo njo batu bafanini baanze kuabudu ile masiku yenye balikuwa na abudu miungu, njo bakakamata ile masiku njo bakaitia batu baanze kwenda kuabudu. Bakakamata ile utamaduni wa miungu kuwasha mabuji na bakabadilisha masiku, sawa vile hii siku ya Sunday. Sunday kabisa, benye banajua Kiingereza banayua kama sun ni jua na day ni siku. Sasa hii siku ya Sunday ama dimanche ama siku ya Mungu ilikuwa ni siku ya kwenda kuabudu Mungu jua ambaye Nimrod anamrepresente. Sunday ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua, na akabambia batu yote, kila mwenye anataka kuwa Mkristo iko free, lakini kuabudu ni ile ile siku yenye balikuwa na abudu miungu ama tuseme Sunday, siku yenye balikuwa na abudu miungu. Na balibadilisha maneno ya mingi yenyewe ilikuwa zamani. Balibadilisha vitu mingi, kwa mfano kalendari. Kalendari ilikuwa na miezi 10, lakini Julius Caesar aliamurisha kalendari ikuwe na miezi 12. Na hii miezi 12 ikakuya kukamilishwa na mfalme mwingine wa nyuma mwenye alikuwa anaitwa Pompeu. Ule Pompeu nayo akasema hii kalendari itaendelea kuwa na miezi 2, manake miezi 12. Manake kalendari itoke ku miezi 10 iingie ku miezi 12. Na hii kalendari ama miezi ile bakaipanga majina ya miungu yabo ya Kigiriki na Kiroma. Kwa mfano Januari ama Januari, hii mwezi wa kwanza ilikuwa inaitwa kama Janus. Janus ni mungu wa mwanzo na mwisho wa Kigiriki. Februari ilikuwa inaitwa Februa, siku ya utakaso, ile mafete yabo. Marse ilikuwa Marishas, mungu wa vita. Ukienda Avrile ilikuwa Aprile, Apridos. Manake balibadilisha vitu vya mingi, bakakamata majina, hii majina yote ya miezi iko majina ya miungu ya Kigiriki na Kiroma, na majina ya viongozi na majina ya mafete ama ile wakati balikuwa nafanya masherehe. Mwezi wa tano ilikuwa Mei, banaita Maia, ni mungu wa kike wa uzao. Mwezi wa sita balikuwa naitwa Juno. Huyu Juno naye ni mungu wa kike wa mazao na rutuba. Rutuba manake ni mbolea. Manake yeye njo alikuwa anamuomba wakati banatengeneza mashamba yabo, inaomba bampigie huyu mungu wa kike magoti, yeye njo atanyeshesha mvua, yeye njo mwenye atapana mboleo ya mingi ili mazao yao ipatikane. Na hapa mumili wisa kama kombea hapa kukatokea mtu mwingine. Huyu mtu mwingine alikuwa anaitwa Agostino. Agostino Comte, yeye naye akasema hapana, hii miezi 12 haienee. Kuko mwingine mwezi wa 13 wenyewe balisahabu, inaomba bauongeze. Yeye naye akafanya kalendrie yake, alikuwa padiri tu pale pale Roma, lakini yake haikuendelea. Lakini hii kalendari yenyewe Juliasi, Pompeo na huyu Konstantino njo yenye baliipenda zaidi ya miezi 12, lakini kalendari ya zamani ilikuwa na miezi 10. Na ingine mambo ya mingi ukinifata mu video ingine, tuko na video yenye tutafanya spesialema ama kuhusu Roma tu, Roman Empire, parce Biblia inasema kama watabadilisha majira na nyakati. Hawa batu balikuya kufanya kanisa, haikukuwa juu batu baombe Mungu wa kweli, balikuya kufanya kanisa sasa ku maslahi ya nini? Ya kisiasa. Ya kisiasa pia na kutimiza maandiko. Manake Biblia ukisoma mkitabu kia Danieli wanasema watabadilisha majira na nyakati na kila kitu balibadilisha. Na ndio maana unaona leo batu biko naenda Sunday. Sunday ni siku ya kuabudu Mungu jua, lakini batu biko naenda. Na huyu Mungu jua alikuwa na representer na mabuji na manini. Na ndio maana ukiingia kanisa unakuta kuko mabuji, kuko mauvumba, kuko maudi, kuko nini. Ile yote ni vitu vyenye bina representer, manake binawakilisha miungu ya Kigiriki na Kiroma. Ndio maana haiko mzuri kuwa naendaka mu makanisa kanisa tu, unaona tu lunyumba unawaza ni kanisa ya Mungu unaingia. Sasa kuanzia karne ya 4 ya 7 na kuendelea, Ukristo ulianza kupotea Afrika. Juu ya nini? Juu ya ile tabia ya Baroma kuanza kuua kila mwenye batasikia ni Mukristo. Juu unaona kama Ukristo ulianza Afrike ya Noro, donc tuseme Afrike di Noro. Noro ya Afrike kule Sudani kwenye Kushi ilikuwa, kwenye mfalme wa Kushi alikuwa, njo kwenyewe Ukristo ulianza. Lakini sasa ile eneo yote Sudani, Misri, Libya, ile eneo yote kwenye Algeria, Tunisia, kote kule ufalme ya Kiroma ilikuwa na kontrole kule kote, ile maeneo yote. Na wakati balikuwa naona kila mwenye anaomba banamuua, kila mwenye ni Mkristo banamuua, njo iliogopesha habari zikaanza kuenea fasi yote Afrika ya Mashariki, Afrika ya Magharibi, kama Ukristu ni hatari, Baroma biko naua hatari. Njo kitu yenyewe ilikuwa kuanza kupoteza Ukristu ndani ya Afrika na batu kurudilia miungu na bimabikeko na kuanza kuchonga nabo byabo na kuanza kurudilia asili. Unaona? Na kuanza kurudilia asili. Na huyu wakati ba Afrika balianza deja kuabudu nabo miungu, kwa kuwa Ukristo ulikuwa umepotea kufatana na Baroma gisi balikuwa naua batu tayari. Sasa Uislamu ukaanza kuya, Baarabu nabo saba liala wakati Misri ilianguka bakafukuza batu beusi, Baarabu bakayala bakakuya sasa nabo na dini yabo, na njo bakaanza kuieneza. Na njo maana unaona Sudani kule, Sudani ya Noro banaongeaga Kiarabu tu, ni Baafrika beusi lakini banaongeaga Kiarabu tu, habana lugha tena rasmi, banabakia tu na Kiarabu. Nyo unaona ile mainchi yote Ethiopia, Eritrea, Sudan na Somalia banaongea lugha ya Kiarabu tu. Banaweza kuwa na ingine lakini banaongea lugha ya Kiarabu. Pale njo kwenye Uislamu ulipata njia ya kuingia na kuya tena kukamata juu Ukristo ulikuwa umepotea. Sasa ilipita miaka mingi, ilipita miaka mingi mpaka tena pale kwenye neema ilikuwa kuonekana. Kisha tena sasa Baroma wakati balifanya hii Ukristo kuutumikisha maslahi yabo wenyewe, wakaingiza siasa ndani ya kukamata tena dunia kupitia Ukristo. Sasa bakaileta Afrika sawa vile fimbo ya kutupiga. Manake bakaileta Afrika kwa kuwa balikuwa najua kama Ukristo ulikuwa Afrika zamani sana. Afrika balimujua Mungu wa kweli zamani sana. Bayahudi bakweli balikimbilia Afrika. Hata utumwa wenyewe unasemeka mu kitabu kya Kumbukumbu la Torati kama abakutii batakuwa kuwa batumwa. Wakati balikimbia bote balikimbia, wakati balipigwa sana Israeli bote balikimbilia Afrika. Ukisoma kitabu kya Sefania 3 mstari wa 10 inasema kama watu wangu waliotawanyika mbali na mito ya Kushi, watu wangu waliotawanyika mbali na mito ya Kushi wataniletea tena sadaka. Vile soma tu kitabu cha Zefania utaona trace ya Bayahudi kwenye balikimbia juu balikuwa tunatoka Israeli, parce Israeli yenyewe iko na mpaka na Misri. Njo balikuwa tu banakimbia pale banaingia Misri, Misri banaingia Misri tayari banaingia nani Sudani na banavuka banasambala Afrika yote. Unaona hakuna mpaka. Balikuwa naingia tu Misri, banavuka banasambala Afrika yote. Bakivuka tu bakiingia Misri, banaingia Sudan na banaingia Afrika yote banasambala. Unaona? Njo sasa aba Baroma bakaleta Ukristu sawa vile dini Bakautumikisha Ukristo sawa fimbo ya kutupiga na kutuiba mali yetu ndani ya Afrika. Manake bo habakuleta Ukristo kwa nia nzuri, habakuleta Ukristo kwa nia nzuri. Nia yabo ilikuwa ni kutupiga, kutuonesha gisi sie tutulie ili bo baendelee kuiba. Nawaza kila mtu mwenye anafataka historia ya Kongo anakumbuka.
Discours du roi Léopold II aux missionnaires. Révérend Père, pasteurs et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser, mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpungu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawesi, etc. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter, etc. est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels. C'est-à-dire que vous interpréterez l'Évangile de la façon qui sert le mieux nos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière rêvant un jour à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions. Votre connaissance de l'Évangile vous permettra de trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Par exemple, Heureux les pauvres car le royaume des cieux leur appartient. Il est plus difficile pour un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer par le trou d'une aiguille, etc. Vous ferez donc tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel, les soutenir petit à petit pour qu'ils ne se révoltent jamais un jour. Les industriels et les administratifs seront obligés de se conformer à ce que je vous recommanderai, à vous prêtres et pasteurs blancs, de temps en temps pour vous faire craindre de ne pas avoir peur de recourir à la violence, injurier, battre. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Pour cela, vous leur enseignerez par tous les moyens et vous insisterez pour qu'ils suivent l'exemple de tous les saints qui ont tendu les joues, qui ont pardonné les offenses, qui ont reçu les crachats et les insultes sans tressaillir. Il faudra les décourager et les détacher de tout ce qui pourrait leur donner le courage de nous affronter. Je songe ici spécialement à leurs nombreux fétiches de guerre qu'ils prétendent ne point abandonner. Votre action doit porter essentiellement sur les jeunes afin qu'ils n'hésitent point de nous saluer. Quand le commandement du Père, Dieu, est en contradiction avec celui des missionnaires qui sont les pères spirituels de leurs âmes, vous insisterez particulièrement sur la soumission et l'obéissance même aveugle. Cette vertu se pratique mieux quand il y a absence de critique. Apprendre aux élèves à croire et non à raisonner. Ce sont là, chers prêtres, pasteurs et compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faute. Vous en trouverez beaucoup d'autres dans les livres et textes qui vous seront remis à la fin de cette séance. Vous verrez donc ce que je recommanderai à vous, prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour: Heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient. Convertissez les Noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant 9 mois afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut et exigez ensuite à ces convertis qu'ils offrent en signe de reconnaissance des bonnes viandes, poules, coqs et les œufs chaque fois que vous visitez leur village. Faites tout pour éviter que les Noirs ne deviennent riches. Pour ce faire, chantez-leur chaque jour qu'il est impossible à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Faites-leur payer une taxe chaque semaine à la messe de dimanche. Détournez cet argent prétendument destiné aux pauvres.
Pour avoir des magasins importants là où vous êtes, paroisses, procure, et transformer vos missions ainsi en de gros centres commerciaux florissants et aider légèrement les pauvres pour encourager d'autres Blancs à investir régulièrement. Demandez aux Noirs de mourir de faim et vous autres, vous mangerez 5 fois par jour. En plus, que vos ventres soient toujours pleins de bonnes choses et que vos bouches exhalent partout l'odeur des oignons. Instituez pour eux un système de confession qui fera de vous de bons détecteurs pour dénoncer tout noir à une prise de conscience pour la revendication de l'indépendance nationale. Enseignez une doctrine que vous ne mettrez pas en pratique et peut-être s'ils vous demandent pourquoi vous comportez-vous contrairement à ce que vous prêchez, répondez-leur: vous les Noirs, suivez ce que nous disons et non pas ce que nous faisons. Et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant le fouet et répondez-leur: heureux ceux qui croient sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées au Vatican ainsi que ceux de Tervueren. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres afin qu'ils adorent les vôtres qui ne les écouteront jamais. Par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin, etc. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme punition et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Ne présentez jamais une chaise à un Noir qui vient vous voir. Ne l'invitez jamais. Donnez-lui tout au plus une cigarette. Ne l'invitez jamais à manger avec vous, même s'il égorge pour vous une poule ou un coq chaque fois que vous arrivez chez lui. Bref, lorsque vous aurez accompli tout cela, notre pays, la Belgique, sera très riche et c'est plus tard seulement, lorsque les Noirs auront compris, que nous essayerons de les aider pour l'amour de Dieu, car on ne réveille pas un chat qui dort.
Na hii njo sababu yenyewe Baafrika bamingi banasema kama hii dini ya Ukristo ni dini ya wazungu, lakini habajue hii dini ya Ukristo zamani kumiaka yenye inapita ya mingi ilianza wapi. Ukristo ulianza Afrika mbele wende Ulaya, lakini kwa kuwa Baroma baliua sana, Ukristo ukapotea. Sasa Ukristo ukakuya nyuma. Sasa hawa bamishonari ba Kiroma benyewe Roma ilibatuma Bareno, tuseme Baportugais balingia mingi, bamishonere Katolike kawatuma. Sasa mpango wabo ilikuwa sasa ni kutuiba, habakuleta injili ya kweli, balileta injili ya uongo na kutuonesha kama sie kuwa wa masikini ni kitu kia maana kwetu, manake njo kitatubeba mbinguni. Na bakaleta injili ya kuabudu masanamu, hii masanamu zenye banafanya Katoliki, masanamu ya ba Maria, ba Josefu na masanamu ya bitu mingi mingi. Kwa kuwa balileta injili na kanisa hii ya Katoliki balifanya kisiasa zaidi kwenye Konstantino akabadilisha vitu vya mingi na akafanya masiku yenye balikuwa na abudu hii miungo yabo ya kishetani njoo iwe siku ya kuabudu Mungu wa kweli. Na njo maana batu baliendelea bakaona tu Katolike njo ilikuwa ya kwanza, kila mutu alikuwa mkatolike. Uislamu nao ukakuya ukaingia Afrika Central ukaenea fasi yote, batu bakaona kama basi, na njo batu bakaadere bakaingia ingia. Kwa ule wakati kulikuwa hakukuwa mtu mwenye alikuwa na ruhusa ya kusoma Biblia, ilikuwa ni bale ba missionnaire peke yake. Bale ba missionnaire njo benye balikuwa nasoma Biblia, banasoma kaneno kamoya na inaishia pale, munakula Eukaristia. Na balikuwa nabatiza batu kwa nguvu, donc kuonesha kuaminisha batu kwa kinguvu, ilikuwa ni kwa kinguvu. Juu ukiangalia bale ba missionnaire ya Katolike na bakoloni benye balikuwa kukolonize Afrika balikuwa natumika kazi moya. Bale bakoloni balikuwa nakamata batu kwa nguvu na banaaminisha kwa nguvu, banamuita padiri au bale ba missionnaire banamubatiza kwa nguvu na kumwaminisha kwa nguvu. Na hii njo ilituma watu wanasema kama oh, Ukristu ni dini ya wazungu, bila kujua zamani Ukristu ulianzia wapi. Maana yake sasa kitu nitasema Ukristu sio dini ya kakikundi fulani ka watu ama ka grupe fulani ama Bayahudi bo peke. Kwanza Bayahudi benyewe, ile kabila ya Wayahudi iko tribu perdue, ni kabila yenye ilipoteaka bakasambalana bakakimbia, na ni batumwa dunia yote. Hawa batu beusi, Bayahudi beusi benye balikuwa ule wakati. Sasa dini ya Kikristu, Kristu mwenyewe alituma mitume na manabii bahubiri dunia yote, kila mwenye atamwamini na kuwa Bwana na Mwokozi ataokoka. Maana yake sasa Ukristu sio tena dini ya kagrupe wala kakikundi ka watu, ni dini ya kila mutu mwenye mwili mwenyewe atajisikia kumwamini Mungu, anakuwa Mkristu wa kweli na anakamata tabia ya Kristo. Na kwa kuwa Ukristu sio dini ya mtu fulani wala kakikundi fulani, ni dini ya watu wote duniani. Kila mwenye ataupokea aupeleke kwa mwingine. Ukipokea Ukristu, kama we ni Mkristu na unamwamini Yesu Kristu wa kweli, peleka kwa mwingine, umuhubirie abadilike. Ukristu sio dini ya wazungu wala sio dini ya kakikundi. Ukristu ni kwa Yesu Kristu na Mungu wa kweli mwenye aliumba mbingu na dunia. Hata kama hawa wakoloni bali utumikisha sawa vile fimbo ya kutupiga na kutuua na kutuiba mali yetu Afrika, lakini Ukristu hauko vile batu biko na waza kama ni dini ya wazungu. Maana yake kupitia ukoloni, kwa kuwa bakoloni balikuya kutuiba mali yetu, kutuua Afrika, njo kwenyewe hii musemo wala neno ya kusema kama bazungu balituletea Ukristu ili kututawala. Kumbuka kama bazungu balitawala dunia yote zamani bila ya Ukristu. Wakati balitawala baliua mitume na manabii bote, Ukristu ulikuwa haukukua na Yesu Kristu bado alikuwa hayazaliwa. Kama tunakumbuka habari ya Kaisari, Kaisari alikuwa mfalme wa Roma mbele sana na Yesu Kristu. Yesu Kristu alikuwa kuzaliwa na akamkuta yeye iko tu. Manake Baroma na bazungu njo benye baliutumikisha Ukristu mubaya. Wakati bo baliuleta, objectif yabo haikukuwa si tumjue Mungu wa kweli tena, lakini ilikuwa ni juu ya kutumikisha siasa yabo ya kuiba, kuua na kutawala. Na njo maana batu leo biko nasema kama Ukristu ni dini ya wazungu na wazungu walileta ili kutufani ni kutuua, lakini kwa ukweli Ukristu sio dini ya wazungu na sio dini ya kagrupe fulani. Ukristu ulianza Jerusalema, Yesu Kristo akapana oda Ukristu uene dunia mzima, ukaenda dunia mzima na kuanzia Afrika ulikuwa zamani. Roma ilifika nyuma, basi na Barome na bazungu bote bakauleta sasa, bakautumikisha mubaya kwa masilaho yabo na tamaa yabo, njo baliutumikisha mubaya kuua juu ya kuiba. Kwa ukweli Ukristu haikukuwa objectif juu kama ni kutawaliwa, bazungu balitawala dunia zamani na Ukristo hauyakuwa. Maana ile nguvu ya kutawala bo balikuwa nayo juu balikuwa na vitu mingi vyenye vinaweza kuua mtu. Kitu batu balikuwa naogopa ni ile maarme ama bunduki zenye balikuwa nazo za kuua, ukikatala banakuua. Njo shida yenyewe ilikuya kutuma leo batu banaanza kusema kama bazungu balileta Ukristo juu ya nini? Ya kututawala. Na video mingi inafanyika, batu banapinga Ukristo, banasema ni dini ya bazungu, balileta, banaongea mingi sana. Kwa ukweli Ukristo sio dini ya wazungu wala wa Roma. Ukristo ni dini ya Yesu Kristo, ni imani ya Yesu Kristo mwenyewe, na kila mwenye atapokea apatie mwingine ili Afrika yetu ifanini iokolewe. Sasa usiwasikie tena wala kuwaaminia tena wale wenye biko nasema kama Ukristo ni dini ya wazungu, Ukristo ni dini ya wakoloni, Ukristo ni dini ya kututawala. Ukristo haiko dini ya kututawala, lakini kama tunatawaliwa na Yesu Kristo mwenyewe ni ya maana sana kwa maisha yetu. Ukristo baliutumikisha mubaya kubale batu wenye biko na tamaa ya kuua na kuiba, lakini Ukristo sio dini ya kututawala wala kutuua. Maana yake kuwa Mkristo ni wokovu, kuwa Mkristo wa kweli na kuwa na tabia ya Kristo ni wokovu kwa maisha ya mtu. Fikisha ujumbe huu kwa watu wengi wenye walikuwa hawajue maana ya Ukristo, walikuwa hawajue maana ya dini ama imani ya Kikristo. Kwa hiyo naitwa Dr. Baraka.
Chaîne yako inaitwa Boulevard de Conseil. Ninakuomba ushare ama upartage hii video. Kama hauya subscribe, usubscribe, usiendelee kupitiwa na mambo mazuri mazuri ndani ya hii chaîne. Ulike, nitakuomba sana ukisubscribe itakuwa ya mzuri sana. Unifanyie comment nijue kama unasikia aye na hii mafundisho yetu inakusaidia mpaka wapi. Basi tukutane ku video ingine tutafanya spécialement juu ya Roma.